Vizuri sana na ni kama comfort zone akiwa kwenye upande fulani wa nyimbo za mapenzi, alafu hasa ikiwa inahusiana na mitikasi fulani ya kama kuumizwa hivyo. Kweli ni kwamba huyu mtu ana mashabiki wengi sana kwenye upande huo. Kwa sababu gani? Nakumbuka ilikuwa ni siku ya tarehe 14 mwezi wa kwanza, aliposti kama kionjo hivyo kupitia Insta story yake kwenye kurasa zake za Instagram, aliposti kama kionjo. Kweli ni kwamba baada ya muda mfupi kile kionjo kilipendwa na watu wengi sana na kikasambaa sana. Baada ya dakika kama 15 hivyo akaposti akaandika tena, wazee, nimegundua kwamba mnaumizwa sana na mapenzi na mikwaju kama hii niko nayo kama 10 hivi, basi mwaka huu mtakula vigongo vingi sana vya mitikasi mizima ya mapenzi na masuala mazima ya kuumiza. Lavalava amefanya content za aina nyingi sana, amefanya genre za aina nyingi nyingi sana. Tumemsikia kwenye piano, tumemsikia sehemu nyingi nyingi sana, lakini ukweli ni kwamba akikaa kwenye baibuda, tena baibuda ambayo inahusiana na masuala mazima ya kuumizwa, mitikasi mizima ya mapenzi, ana mashabiki wengi sana upande huo. Anakuambia siku zote hakuna fanani bila ya hadhira, na fanani unatakiwa kujua hadhira yako wanapenda kitu gani kutoka kwako. Lavalava, usipepese macho mwanangu, washikaji wanakukubali sana ukipiga baibuda tena za mapenzi, alafu mitikasi fulani vya kuumizwa inakuwa ni ushinde kinoma noma. Kwa hiyo natarajia sana kwenye albamu yako kukutana na kazi za namna kama hii, kwa sababu una mashabiki wengi sana kwenye upande wapo. Mimi ni Tokoda mtu.